Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sisi hatuna budi kumswalia, kwa sababu Mtume aliwauliza maswahaba zake, atadiruna mal bakhil, nyinyi maswahaba mnamjua ni nani bakhil? Mwisho wa majawabu Mtume akasema, bakhili ninyi hamumjui. Bakhili ni yule ambaye ninayetajwa mbele yake alafu asiniswalie. Tumswalieni Mtume Muhammad. Bado kama watu 12 hawajamswalia Mtume, na sitegemei kama hawa ni mabakhili, huenda walighafilika. Tumswalieni Mtume Muhammad. Bado madrasa moja hadi ustadhi hajamswalia Mtume. Tumswalie Mtume Muhammad. Na huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi, Mtume ambaye Allah anasema katika Qur'ani al-Karim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sikukutumiliza wewe isipokuwa wende ukawe rehma kwa viumbe vyote. Allah hakusema kwamba ukawe rehma kwa Waislamu watupu, amesema kwa viumbe wote. Na ndiyo maana siku moja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikaa jangwani na maswahaba zake. Ghafla akatokea ngamia. Yule ngamia amepita pita mwa wale maswahaba kumuelekea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ngamia huyu maswahaba walishangaa na wakampisha, lakini moja kwa moja alikwenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na akarefusha shingo yake kuelekea kwenye sikio la Mtume Muhammad. Nini kilijiri? Kilipita kimya kama nusu dakika hivi, alafu yule ngamia kashusha shingo yake, kapenya penya tena kwa maswahaba, kaenda kule kalala chini. Mtume anaagizia, niitieni fulani. Yule mtu akaitwa akaja mbele. Nini alisema Mtume Muhammad? Anaelezea alichoambiwa na ngamia. Alipofika pale akamwambia yule sahaba, akamwambia nini? Innahu yashkuka ila Allah taksu alayhi wa tahmiluhu mimma la yatiq wa qad kabura sin. Anamwambia wewe sahaba wewe, innahu yashkuka ila Allah, safari ile ya ngamia kuja kwako anakushtaki wewe. Taksu alaihi, anasema unamtesa. Watahmiluhu mimma la yatiqu, na unambebesha mizigo yeye haiwezi. Waqad kabura sinnu, na anasema yeye amezeeka sasa hivi utamuua.
Habibi Saidina Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza sahaba, je, haya ni ya kweli au ni ya uongo? Sahaba akajibu akasema kwamba hayo ni ya kweli. Sasa ni nini kinakufanya ifanye hivyo sahaba? Akasema ni njaa, Mtume Muhammad. Akamwambia, nakuomba uniuzie mimi huyu ngamia. Akasema kwa namna siri alivyozitoa kwako nakupa bure, Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ghafla wanamkuta yule ngamia anarudi tena kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mara hii alivyokuja alipiga goti ngamia na Mtume akapiga goti. Ghafla maswahaba wanamchungulia Mtume, wanamkuta machozi yanamdondoka huku akinyoosha mikono juu. Baadaye ngamia katoka, machozi yakimtoka, kapenya penya watu, kenda zake kule. Anauliza sahaba, mnajua nini alichokifanya? Watu wasema hatufahamu. Anasema yule aliwaombea dua Waislamu wote. Tumswalini Mtume Muhammad. Alisema dua tatu. Dua moja alisema satara Allahu ummataka yawma alqiyama kama satarani alyawm, Umma wako na aibu zao wanazozifanya kwa siri na kwa dhahiri, kama leo ulivyonisitiri mimi juu ya hii balaa la tabu nalolipata kwa sahaba wako. Kwa hiyo tunajifunza Muhammad si kwa viumbe tu, si kwa binadamu tu, bali ni kwa viumbe wote. Tumalizie tu, wote tunafahamu kabla ya kujengwa ule masjidi ya Madina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad alikuwa anasoma khutba juu ya kigogo cha mtende.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilipojengwa mimbar, Mtume akahama kwenye kile kigogo na kuhamia sehemu ya juu juu iliyojengwa. Maswahaba waliokuwa pale mbele, mstari wa mbele, walikiona kile kisiki kinatoa maji. Maswahaba wakashangaa na kumuuliza Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
mbona kisiki tumekiona kinatoa maji? Akasema Mtume, yale si maji, yale ni machozi. Kwa nini kisiki kililia? Kililia kutokana na sababu mbili. Sababu ya kwanza kisiki kulia ni kwamba kimekosa fadhila za khutba ilikuwa inasomewa juu yake. Lakini sababu ya pili kulia, kimekosa kukaliwa juu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio siku moja ukasoma katika history, Mtume Muhammad nani Umar ibn al-Khattab alimkumbuka Mtume Muhammad, kwa Kiswahili cha sasa alimmisi wakati wa kuondoka kwake, na alitoka mbio kwa mwendo wa mkuku, kwa sababu ukimsoma historia ya Umar ibn al-Khattab wanasema huyu bwana hakuwa mrefu wala hakuwa mfupi, alikuwa saizi ya kati, alafu alikuwa na kifua kipana na alikuwa na nywele nyingi sana kifuani zinazozidi za kichwani. Abu Bakari Siddiq wasema alikuwa ni mrefu, lakini alikuwa mwembamba mpaka macho yake yaliingia ndani kwa wembamba wake. Lakini sifa yake nyingine walikuwa wanamwita Atiq kwa sababu alikuwa ni mzuri. Tumsalie Mtume Muhammad. Ali ibn Abi Talib kwa Kiswahili cha sasa alikuwa ni kifupi nyundo, alikuwa mfupi sana. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo aliondoka kwa mwendo wa mkuku kwenda katika kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini alisema mbele ya kaburi la Mtume Muhammad? Alisema maneno yafuatayo. Alisema, laqad kunta takhtubuna fi jiz'i nakhl. Wewe Mtume Muhammad, hapo ulipo kaburini ulikuwa unatusomea hutuba katika kigogo cha mtende. Wa indama sana'na laka almimbar, na wakati tulipokujengea sisi mimbar, watarakta aljiza, na kile kijiwe lile kisiki ulipokiacha, sami'na aljiza anina, tulisikia lile kigogo cha mtende kinalia. Sasa akasema wa inkana jiza anina, kwa ukiona ili kisiki kinalia kwa sababu ya kukuacha wewe, fakaifa haluna ya Rasulullah, hivi unatufikiriaje sisi hali zetu juu yako kiwa kisiki tu kinalalamika. Tumswaleni Mtume Muhammad. Na ndio maana hata muhindi mmoja alipomsoma Mtume alimtoka maneno mengi, lakini mmoja alisema Muhammad sajatahe odani kipanahe nuri ki Muhammad kigangari gangari kiu kekahe. Tumswaleni Mtume Muhammad, tumswaleni Mtume Muhammad, tumswaleni Mtume Muhammad. Kumsifia Mtume hatujaanza mimi na wewe, bali walianza maswahaba na washairi wakubwa kabisa. Na mmoja kati aliyemsifia Mtume alikuwa Hasan bin Thabit, alimfata uso kwa uso. Alimwambia nini? Alimwambia wa ajmalu minka lam tara qattu ayn wa ahsanu minka lam talid an-nisaa khuliqta mubarra'an an kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Tumsalini Mtume Muhammad. Alimwangalia usoni, nini alimwambia? Alimwambia wa ajmalu minka lam tara qattu ain, wewe Mtume ni mzuri, jicho langu halijapatapo kuona. Wa Minka lam talidi nisa, angalia kiwiliwili chako kilivyokuwa kizuri, hajapatapo mwanamke kuzaa, umeepukana na vijikasoro vidogo vidogo. Kaannaka kad khuliqta kama tasha, wewe Mtume umeumbwa kana kwamba unavyotaka wewe, kwamba ili sikio niliweke huku, ili yani kana kwamba ulimwambia Mwenyezi Mungu niumbe hivi. Tumsalini Mtume Muhammad. Na ndio maana profesa mmoja aliwahi kusema katika baraza lake wenye akili, akasema kwamba uwepo wa Mtume Muhammad, na aliuangalia uongozi wa sasa, akasema angekuwepo Mtume Muhammad kulikuwa hakuna haja hata kuwepo marais duniani, peke yake angetosha.
Habibi Saidina
Tumsalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Wazungumzaji wapo wengi na hadhara ni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa nimeambiwa kama nilivyotambulishwa hapa ni katibu BAKWATA wilaya ya Mafia. Naomba nitoe salamu chache za shekhe wa wilaya, lakini pia kwa BAKWATA kwa ujumla. Jambo la kwanza kabisa, sisi kama Waislamu 99% ya Wamafia ni Waislamu, lakini matendo ya Kiislamu hayapo na dini pia asilimia wengi hawaijui, na hili ndilo linalotupelekea mpaka leo tunakuwa nyuma. Leo hii ukienda katika shule zozote, mimi nilisoma pale Masasi Ndanda pale Mtwara, wakikuona wewe unatoka Mafia, wallahi shekhe, wanakupa uongozi wa dini, wakijua wewe unajua dini, kwa sababu umetoka katika mishipa ya asilimia nyingi ni ya Waislamu. Kilindoni, ni mtu wa Kilindoni. Bwana yule aliona kuku ule kaja kajitokeza mbele na walimu hapana, unajua katika Mafia dini anayejua, akaambia kamchinjie kuku huyo. Akasema hamna shida, kachukua kuku kaenda pembeni. Mimi nikachukua buli kwa ajili ya kumkimbizia maji. Wallahi wa billahi, kachukua kuku yule, alipomweka katika mitaa vizuri, kamkanyaga vizuri, kamweka sawa. Wallahi katika kuchinja alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Mimi nikamuuliza, we ndugu yangu, we mwana wa Kilindoni, kwa nini mbona unatoa shahada? Akanambia he, si anakufa huyu. Sasa mimi nikamuuliza, kwa hiyo anakufa kuku au nakufa wewe? Au namlakinia ni mwanadamu huyo? Wallahi kamlisha kibudu, kibudu wanaita kibudu mama wa watu. Na mimi nikasema hata nimueleweshe yule mama bwana hicho kibudu, lakini nikasema kwa namna jogoo lilivyokuwa hawezi wakaliacha hata nikawapa mawaidha. Kwa hiyo akaenda kula kibudu. Lakini katoka wapi? Mafia. Leo hii wapo humu wazazi na wapo humu watu, watoto zao, ndugu zao, wana wao hawasomi madrasa. Ndio anasubiria ile aya siku ya Kiyama, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Siku ambaye mtu anamkimbia nani? Mwanawe. Kwa sababu gani? Hujampeleka wapi? Madrasa. Sio hivyo tu, Mafia mwingine kati ya aibu kwenye ndege. Kaja bwana mkuruzo wa hija na fedha zake na nini, kapanda kwenye ndege. Mimi nimesimuliwa tu. Unajua katibu BAKWATA anapata mengi. Yule bwana anasema fungeni mkanda kwa lugha ya Kiarabu. Yule hakuelewa, anafikiria kila Kiarabu dua, akaitikia amin. Anakuta watu wanafanya tu hivi. Tumswaleni Mtume Muhammad. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba tujitahidi watoto wetu wasome. Kwa hiyo agenda ya kwanza ya BAKWATA, tujitahidi watoto wetu wasome. Na kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa 11 BAKWATA wilaya ya Mafia ina mpango hivi, ipo katika utafiti, itawaita BAKWATA wazazi wote ambao watoto zao hawasomi madrasa, watueleze wana shida ya usafiri kufika madrasa. Je, kinachofundishwa hakifai? Kwa hiyo kuanzia tarehe hiyo niliyoitaja, Sheikh wa wilaya anatangaza, anasema wote wazazi ambao watoto zao hawaendi madrasa watahitajika kuja BAKWATA tarehe 15. Lakini Na kipindi cha uchaguzi, amani ni jambo muhimu sana. Mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema, anasema life does not meaning if there is no peace. Yaani maisha tunayoishi hayana maana kama hakuna amani. Juzi pale katika mahafali, ukisoma katika history ya watu ama ya history za nchi zetu, nchi ya Sudan, khutba ya Ijumaa iliyosomwa kwa muda mfupi ilisomwa Sudan, na ilisomwa kwa sekunde 30 watu wakaswali, kwa sababu ilitokea vita Sudani, mtafaruku, amani hakuna, njaa ikatawala. Khatibu alisemaje katika mimbari? Alisema qala al-imam, imamu amesema. Alisema nini? Asema la astati'u al-kalam bisababi al-ju'. Nyi watu nyinyi, mimi leo siwezi kuzungumza katika mimbari kwa sababu ya njaa. Wa antum, na nyinyi, la tastati'una as-samaa bisababi al-ju', na nyinyi pia hamwezi kusikiliza kwa sababu ya njaa pia. Qumu ila salatikum yarhamukumullah, simameni wewe mtoa iqama, qimu, mtamswali mtarehemiwa na Allah. Watu wakaswali hutuba sekunde 30. Ni kwa sababu ni kweli njaa inawasumbua. Tumsalini Mtume Muhammad. Kwa hiyo amani ni jambo muhimu sana, na tunajifunza katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema hubbul watan min al-iman, kuipenda ile nchi yako ni kwa sababu ya nini? Ni imani pia. Kwa hiyo la pili, BAKWATA tunahimiza kwamba ni amani. La tatu, ofisi ya BAKWATA wilaya ya Mafia ama ofisi zote zile, ofisi hazikuwekwa kwa sababu ya ndoa tu, ni ofisi zimewekwa ni kwa sababu ya kila kitu kinachohusu Uislamu. Kwa hiyo tunategemea, ili ni agizo, tunategemea jambo lolote la Kiislamu pale lifike, kwa sababu pale shekhe kuna partition mbili, kuna ofisi ya kadhi, kuna ofisi ya shekhe wa wilaya. Mtu muda mwingine tunafanya research pale ofisini, anakuja bwana, bwana imekuwaje? Ukitoka huko uje na huku tueleze tufanye nini Uislamu wetu uwe kamili. Anatoka kule anambia, tuelezee kwenye Uislamu. Mimi sina chochote, ndio hivyo tule bwana, hanitaki hata kuniona, atanijia hivyo hivyo. Anakuja kwa ajili ya ndoa tu. Kwa hiyo tunahitaji mkija pia ofisi itumike na mambo mengine. Una jambo la Kiislamu njoo, una jambo kubwa lingine njoo. Mwisho Mafia, tuna markazi yetu pale inajengwa. Markazi ile sisi ndio wa kuipa nguvu, na sisi ndio wa kuipambania, na sisi ndio wenyewe pale. Hakuna haja tena ya nini ya kuvuka. Kwa hiyo tuipambanie markazi yetu, tuzidishe michango, watoto wasome. Mwisho kabisa, tuna fursa sasa hivi lugha ya Kiarabu imeingizwa katika mitaala ya shule. Yaani sasa hivi Mama Samia kupitia uongozi wake lugha ya Kiarabu imeingizwa shule. Kwa maana mtoto zamani ilikuwa masuala ya EDK, elimu ya dini ya Kiislamu, ya Kiarabu alikuwa anasomeshwa shule tu, zimsaidie saidie kupandisha pandisha ufaulu, lakini kule hendi nazo. Lakini sasa hivi mwanafunzi akifaulu Kiarabu vizuri shule form 4 anakwenda nayo form 6 hiyo hiyo Kiarabu. Kafaulu elimu ya dini vizuri anakwenda nayo hiyo hiyo. Kwa maana vyuo vikubwa sasa hivi zitazalisha mpaka mashehe. Kwa hiyo sisi kama Wamafia tukaona fursa hii situpite. BAKWATA wilaya ya Mafia kwa kushirikiana na wadau wa elimu tukatoa mtaalamu kutoka taasisi ya elimu na tulifanya semina za walimu wa madrasa wote kupewa njia za nini za kuwafunza watoto, kwa sababu kuna kusoma na kuna kufanya nini, kusomesha, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wameshapewa njia mzuri walimu wa madrasa, na hivi BAKWATA tuna kikao na serikali. Tukisha kumaliza kikao na serikali tutawatumia wale walimu kuingia mashuleni. Tunakaa kikao na serikali kujua ni namna gani posho zao zinaweza zikapatikana katika kuingia mashuleni kufundisha lugha ya nini ya Kiarabu. Na ni rahisi mno, darasa la kwanza mpaka la nne ni kuunganisha tu alifu be na kadhalika. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, fursa hizo imeingia Mafia, tuwe pamoja, tuungamanike, wahtasimu bihablillahi jamia wala nini wala.
Taqarrab. Kwa kusema hivyo sina la zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa.